Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Biashara United Mara walikuwa dimbani kuwakaribisha Simba na mechi hii ikamalizika kwa suluhu. Timu hizi zikigawana alama moja moja. Sasa kulikuwa kuna matukio mengi ya kimchezo, hususan tukianzia pia na ubora wa uwanja tumeuona, mashabiki walisheheni kweli kweli, wote wakitaka kuliona goli. Ndicho ambacho kilikosekana katika mchezo huu, lakini wachambuzi watakuja kutuambia quality ilikuwepo na mambo mengine mengi. Simba walikuwa karibu sana kupata goli baada ya kupata mkwaju wa penati. Alikuwa ni Peter Banda aliangushwa katika eneo la hatari na mpigaji alikuwa ni John Raphael Bocco. Huyu ni nahodha El Capitano, akapewa fursa ile ya kuibeba Simba mgongoni. Bwana we, hichi ndio kilichotokea.
Sako Osman ameingia ndani, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalti kwa Simba Sports Club. Kiberenge Pape Ousmane Sakho ameingia ndani ya penalty area. Referee Emmanuel Mwandembwa anafunika tuta. Sam Kipaga amechuchumaa chini akitafakari nini kimetokea. Alijaribu kucheza, hakucheza mpira Salum Kipaga. Nafasi ya dhahabu inakwenda kwa Captain Fantastic John Raphael Bocco. Nafasi kwa Simba, tuhesabu kutoka 5, 4, 3. Bocco John! Msetua ni shujaa, msetua ya dakika za magharibi ya roho.
Bwana sasa John Raphael Bocco akapoteza nafasi ile ya kuipatia Simba bao. Of course ni penalty, ni tuta ambayo ilikuwa lina pressure kubwa sana. Awali nilisema alianguka ni Banda, hapana, alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Vimo vyao vinafanana hivyo, ni watu kupinya penya sana, wana mambo mengi uwanjani. Sawa. Huo ndio ulikuwa mchezo mzima, tathmini yake.
Wewe tathmini yake, ujue ugumu wake unakuja ni kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji uimara wa kimwili, mechi ambayo inahitaji ubora wa krosi, mechi ambayo ilikuwa inahitaji umahiri wa kushinda mipira ya juu, na mechi ambayo pia ilikuwa inahitaji mtu ambaye anaweza akapiga mashuti ambayo yenye ufanisi. Haikuwa mechi ambayo ilihitaji pasi fupi fupi, pasi za chini, kwa sababu uwanja ulikuwa uruhusu kufanya hivyo. Na pengine pia inahitaji mtu ambaye anaweza akashinda ile mipira ya pili inayoanguka. Kama unaweza ukapiga mpira mrefu ule wa pili unaoanguka, kama kuna mtu ana timing nzuri anaweza akafanya hivyo. Nafikiri Biashara walipata moja ya chance hiyo kwa ile mipira ya pili. Ulipigwa mpira mrefu, Atupele alienda hewani na Kennedy, ile mpira wa pili Chombo Lidondo akaweka pasi nzuri tu kwa Dennis. Nafikiri Dennis kimo chake kwanza kilimsaidia ule mpira kuupiga vizuri, lakini nafikiri kama ingekuwa kushoto au kulia kwa Aishi badala ya juu, inawezekana ule mpira ungekuwa wavuni, kwa sababu Aishi alishatoka golini. Kwa kama unapiga kulia au kushoto kwa Aishi, nafikiri ule mpira unaingia wavuni. Kwa hiyo ni kidogo tu alikosa ule utulivu maybe, na of course alifanya attempt nzuri, lakini kama unahitaji iwe goli maana yake inabidi ulenge goli, either golikipa acheze au mpira uingie wavuni. Kwa hiyo mpira ulipaa juu. Kwa hiyo ilikuwa moja ya highlight kwamba ukishinda mipira ya pili. Simba nafikiri mipira ya pili mingi walikuwa wanaikosa kwa sababu kwa jinsi walivyokuwa wacheza wawili wako juu, then ukiangalia kwenye karatasi wakati unaona orodha ya majina labda unaweza ukahisi ni 3-3-2-2, kwamba kuna back 3, kuna viungo, kuna kiungo mmoja wa kati ambaye labda ni Erasto na ma wing back wawili, kwa hiyo mstari wa watu watatu, mstari wa watu watatu nyuma wa Varane sijui Kennedy pamoja na Wawa, then Dilunga Bwali, alafu John pamoja na Medi. Lakini wakati mpira umeanza ile back 3 uione ikawa ni back 4 tu, kukawa na sitting midfielders wawili Varane pamoja na Nyoni, then Dilunga na Bwalya ikabidi watanue pembeni. Shida tu ni kwamba wale wawili waliokuwa katikati ilikuwa ikipigwa mipira mirefu, ni kwa sababu wote ni defensive minded, sio viungo washambuliaji. Kwa hiyo ikipigwa mipira mirefu, na kwa sababu Biashara alikuwa anacheza na back 3, Mangalu yeye ndo alikuwa ana sweep kila kitu. Kwa hiyo wenzake wale wawili ndo walikuwa wanaenda hewani na John pamoja na Medi. Kwa mipira ambayo ilikuwa ikianguka walikuwa tu wanaichukua viungo wa Biashara. Ni kwa sababu Erasto pamoja na Enoch wako mbali, wako dipa sana. Bwalya pamoja na Dilunga Wako wide sana. Kwa wale ma wingback wa Biashara wakawa wanawakaba vizuri Bwalya pamoja na Dilunga.
Yeah.
Pale ndani pale mipira iliyokuwa inaanguka walikuwa wanaichukua yote Biashara, ndio maana kwao ikawa ni rahisi kupiga kwa Atupele. Na najua wengi watasema sana kwa Dennis Nkane, lakini kwangu mimi Atupele Green amecheza as a number 9 old school. Muda mwingi goli kalipa mgongo, mipira ikija anaihold, na ni muhimu sana kwa uwanja namna ile, kwa sababu long balls zitapigwa nyingi sana. Je, unaweza ukahold mipira? Kitu ambacho Kagere na Boko walishindwa kuhold mipira mingi, lakini Atupele ilikuwa ikipigwa atahold, ataweka chini, atawasubiri wenzake wafike. Kwa nafikiri yeye labda alijiandaa zaidi kwa aina ile ya game, na ndio maana labda tumemuona uwanjani. Of course ni usajili mpya, ndio maana umemuona uwanjani, lakini alikuwa amefanya kazi nzuri sana, na hata jinsi alivyokuwa anacheza na Dennis walikuwa wananikumbusha kipindi cha Emile Heskey na Michael Owen. Heskey big man anaidondosha hivyo, Owen anaipitia kwa sababu mfupi ana kasi. Na ndo alikuwa anafanya vile vile, wangeweza kupata goli kwa staili kama ile. Lakini kwangu mimi kama nasema mchezaji aliyenivutia sana leo ni golikipa wa Biashara.
Sawa.
Mipira mingi sana alikuwa anaenda kwa, tunasema kwa mamlaka, kwamba ni akienda hewani kuikamata anaikamata kweli, haipunch kama ya chini akienda iko hapa kweli. Inawezekana ikawa ni mipira michache sana, lakini mingi sana ilikuwa haitoki mkononi. Hapa anaikamata kwenye kifua ama hapa na mikono pap, haiondoki.
Sawa bwana, tuwashukuru. Didi Gomez Darosa anaonekana bado anaitafuta first 11, bado hajaipata. Kuna maingizo mapya yameingia. Of course kuna baadhi ya timu unaweza kusema kidogo wananusa kufikia huko, lakini kwa Simba bado kuna jambo unaliona linatafutwa bado halijapatikana.
Yeah, ni kweli, na wachezaji wale ukiwaangalia mmoja mmoja unaona wana kitu na wanaweza wakafanya kitu kikatokea, ila as a team bado kuna kitu kinakosekana. Na hata game ya leo unaona at least alivyoingia Banda na Sako, kuna movement zilikuwa zinafanyika, kuna 1v1 zilikuwa zinatokea na watu wanachukuliwa. Kwa hiyo muda mrefu mipira ilikuwa inatumika mirefu, lakini alikuwa anakosekana mtu wa kuweza at least kupunguza baadhi ya wachezaji wa Biashara kwenda kufanya jambo. Morrison amekuwa akiwa na msaada mkubwa sana kwenye mechi za away kabla ya kupata hiyo adhabu. Hata msimu uliopita mara nyingi alikuwa Morrison anafanya hiyo kazi, lakini sasa hivi Dilunga aliingia lakini hakuwa na mchezo mzuri. Pia Bwalya pia naye hakuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu, lakini kwa Sako unaona ana kitu, Banda unaona ana kitu, lakini bado mbaya zaidi Banda na Sako wanaanza ligi na mechi za viwanja kama cha Musoma, na anatoka hapo bado na kiwanja kingine dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo ule ubora wao hatuwezi kuuona hivyo kwa sababu ni mechi ambazo mpira uko juu muda mwingi, watu wanagongana sana, watu wanacheza man to man, kwa hiyo kuna space inakosekana ya kufanya wao kufanya kitu. Lakini mimi naamini hao wachezaji ni wazuri, na kama wataingia kwenye mfumo wataofa vitu vizuri sana kwa Simba.
Seleman Matola, kocha msaidizi wa Simba, baada ya mechi hii anasemaje?
Maandalizi yamekwenda vizuri, yamekwenda vizuri kabisa, tumesafiri vizuri na tuko vizuri kabisa kwa.
Nadhani mambo yameingiliana kidogo hapo. Kwa Matola tutampata hapa azungumze uzuri. Maandalizi yalishapita, sasa kilichobaki ni Nasri katika ku accommodate aina hii ya mchezo, sababu tulimsikia Matola akizungumza baada ya mechi, ilibidi watumie mipira ya juu. Unahitaji watu ambao watakupa kile ambacho unakihitaji, receivers wazuri ama